Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Mimi kwa majina yangu naitwa Elia. Mimi ni mzaliwa wa Burundi na nampenda Yesu. Mimi ni mwinjilisti. Ni muda mrefu sana nikifikiria kuanza YouTube yangu, lakini ilikuwa bado. Sasa jana nikiwa kwenye maombi nikapata neno hili na nikasikia wito wa kusema nifungulishe YouTube yangu, YouTube channel yangu rasmi kuanzia siku ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 7 2023. Sasa kama nilivyosema, mimi ni mwinjilisti na channel yangu itakwenda kwa jina la Himiza Mkristo wa Kweli Safarini. Himiza Mkristo wa Kweli Safarini ndio itakuwa jina ya channel yangu hiyo. Kwa kweli kama Mkristo aliyezaliwa katika familia ya Wakristo na nikapata neema ya kumtumikia Mungu kanisani na vile vile nikapata na fursa ya kutumika katika viongozi wa kanisa. Nimeona mambo mengi na nikaona inafaa mimi kufungulisha chaneli hii ili kwamba niweze kusaidia na wapendwa wengine ambao wanapitia changamoto za hapa duniani. Samahani, mahali ambapo nilikuwa nafanyia video kuna mbu, ndio maana unakuta wakati mwingine mtu anakuwa kama mwenye kuwa na anajipepea pepea hivi, lakini pamoja na hayo najua shetani atashindwa. So kwa hiyo kama nilivyosema, mimi ni mwinjilisti na lengo langu ni ili kusaidia angalau kwa kidogo kile ninachoweza kuhimiza ndugu zangu wa Kristo ili siku moja tuweze kumuona Mungu. Amen. So kwa hiyo neno ambalo nimelipata hapa ambalo litakuhimiza na wewe, kwa sababu nilipitia mengi, changamoto nyingi katika maisha haya na bado nitazipitia kwa sababu bado naishi katika ulimwengu huu, lakini Mungu yupo na anatenda na anaweza. Hivyo basi kama mmoja wa watu ambao waliowahi kupitia hata mapito ya hapa duniani, acha niweze kuchangia na wewe neno hili ambalo linapatikana katika kitabu cha Zaburi ya 124 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa mwisho. Nitasoma kwa haraka haraka ili tuweze kutoka maeneo hapa, maana hawa mbu kama wametumwa na shetani sijui wanataka watusumbue ya, lakini neno linasema hivi: kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu, yangalitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji ya furikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa maneno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amen. Kwa hiyo sintatafsiri sana siku ya leo, lakini acha kwa haraka haraka pia niunganishe na neno lingine ambalo linapatikana katika kitabu cha Maombolezo. Maombolezo sura ya 3 na mstari wa 22 na wa 23, neno la Mungu linasema Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana asifiwe. Acha neno hili likuhimize ndugu yangu na likutie moyo wewe ambaye umepitia ama umewahi kupitia mapito, jua kwamba Mungu yupo. Huruma zake ndizo zinatufanya sisi tusiangamie. Hivyo Bwana aendelee kukutunza na kukusaidia, na neno hili likuhimize na likutie nguvu, ujue ya kuwa duniani hauishi peke yako, wapo na sisi tupo. Kwa hiyo Mungu aendelee kufariji na aendelee kukutunza na akutendee mema. Chaneli yangu hii itakuwa ni ya kuhimiza Mkristo wa kweli safarini. Bwana asifiwe. Na hivyo nitakuwa nikiweka maneno ya Mungu, Mungu anaponipa neema ya kuchangia na wewe neno la Mungu, na hata vile vile kuweka na nyimbo ambazo Bwana atakuwa akinibariki nazo, ili tuweze kuchangia pamoja na zikuweze kukuitia nguvu na kukutia moyo, maana hata na mimi pia huwa zinanitia moyo na nyimbo za wengine pia zinanitia moyo. Hivyo ninaamini kuwa Bwana ataendelea pamoja kutubariki kupitia huduma yangu hii. Pia Mungu akubariki na akutendee mema. Na hata hivi karibuni kuna wimbo ambao ninaenda kuachia ambao Bwana alinibariki nao, hivyo ninaamini kuwa Bwana ataendelea kukubariki na kukutendea mema. Jua kuwa katika dunia hii hauishi peke yako, tupo na sisi bado tunaishi katika dunia hii, na kwa mkono wa Bwana hatuangamii. Bwana akubariki sana. Amen.